Mwatakiani? Mbona sisi tukifanya uchaguzi hapa siasa zetu tuwatia wao wenyewe, tukakorogana, tukatia na marungu, kwani Kenya kumwagika damu? Walitoka Tanzania wakaja hapa. Umbelembele huu wanni? Wao wale haziwaruhusu? Wao wametutetea lipi hapa Kenya? Si watutetee sisi hizo haki za binadamu? Sisi yeo wa Amu mpaka yeo huwezi kusafiri wewe usiku kwenda Amu. Waweza? Wewe utaona majumbani usiku waweza? Kwa nini wao wasitetee tukapata usalama? Watutetee tupate una usalama. Kwani hatufai kutetewa? Usalama hauwezi kupatikana? Mbona Garissa watu usafiri? Mtu toka Garissa siku zote akasafiri ila Amu tu. Hili la skuli ulisikia wewe haki za kibinadamu wakatetea? Hatuna haki sisi, madarasa zetu zikapewa nafasi, vijana huingia saa 12 mpaka 12. Ni kweli si kweli? Mpaka leo sisi tukitaka vitambulisho twenda vetting. Mimi niwape kubwa zaidi hawa haki za binadamu, niwape kubwa zaidi. Kuna rafiki yangu alidhulumiwa na mbunge, nikaenda kwa wao wao hawa haki za kibinadamu hawa hawa, mpaka leo wameshindwa kunitetea. Tena kesi haina hata dharubu. Kesi yenyewe ni mtu amefoji, ameandika, adaiwa milioni 6, akatoa cheki zote Insufficient Fund. Hela hiyo ni kesi ina walakini. Kesi sasa zaidi ya miaka 12. Nikienda kwa hawa hawa haki za kibinadamu, wanene kweli ni binadamu gani wataka kumtetea? Wasiitie wataka kutetea binadamu. Wanene wana chuki na ule mama. Hili ndio la ukweli, hawana haki hata moya waiteteao. Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nikawapelekea makaratasi, huyu amefoji ati ana power of attorney, mbunge huyo, wakili akipigiwa simu mimi sijui huyu. Cheki zimebounce, cheki 11 milioni 6. Hebu cheki kubounce wewe, sini uwizi wa nini ono? Ni mada kesi hiyo. Sharia yasema ni mada kesi. Mpaka leo na faili ziko kwao, hawajatutetea. Mimi mtu wa kwao, mimi mtu wa Mombasa, wameshindwa kunitetea. Watakwenda kushinda kule, mimi ningefurahi wangetiwa ndani, wangeshika adabu.